Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta fedha na kufadhili mradi huu wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Lakini kipekee nikupongeze sana wewe na timu yako katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao mmepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa vizuri na unaleta mageuzi na maboresho makubwa katika namna ambavyo taasisi za elimu ya juu na hasa vyuo vikuu vinavyotoa programu zake na ni namna gani zile programu zitaleta tija kwa wahitimu, lakini kule ambako wahitimu wetu wanaenda kufanya kazi. Wote tunafahamu kwamba Tanzania inakwenda kwa kasi, na jana niliona clip moja ambayo imeweka pamoja rais wetu na Mheshimiwa Ruto kwamba haya ni mapambano ya kushika usukani katika maendeleo ya kiuchumi katika eneo hili la Afrika Mashariki. Na mimi niliona kabisa mama yetu amesimama kwa namna ambavyo automatically washindi watakuwa ni Tanzania kwenye vita hiyo. Kama ni vita au kama ni mashindano, kwa sasa Tanzania imekaa vizuri. Naomba tumpigie makofi mama na tupeleka vizuri. Na pia tumpigie makofi wizara yetu, kwa sababu nadhani wote tunakubaliana wizara imetulia. Kama ni meli inakwenda kwenye maji, hii imetulia. Naomba tumpigie makofi. Yeye na timu yake wanafanya kazi nzuri sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, unatuinspire sana na namna ambavyo mnaiendesha hii wizara na mradi huu wa HEET. Tuna imani kwamba katika kipindi hiki aina ya programu ambazo tunatoa na aina ya wahitimu watakuwa tofauti na miaka ya nyuma. Na nadhani wanafunzi tunawaomba na nyinyi mshiriki kikamilifu, kwa sababu ninyi ndio wawakilishi wa wahitimu wa baadaye. Ninyi mnaweza mkaondoka mwaka huu, lakini tunategemea kwamba wahitimu wanaokuja watakuwa bora. Haya ni mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya elimu na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na sisi ambao tuko Chuo Kikuu cha Dodoma, nataka niwatangazie kwamba tuko tayari kwa mabadiliko haya, na tuna imani kwamba kwa ukubwa wa chuo chetu na namba kubwa ya programu ambazo tunatoa, na tukizingatia kwamba yote haya ni mtaji mkubwa ambao Tanzania imewekeza kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma, ni lazima tuonyeshe mfano katika aina hii ya mabadiliko. Na kwa hiyo kwa ndugu zetu ambao mmekubali kuwa wajumbe wa hizi kamati mbalimbali za ushauri, tunawahakikishia kwamba tutatumia nafasi hii kuwatumia vizuri, ili uzoefu wote na ujuzi wote mlio nao na ambao kwa miaka mingi labda kama chuo kikuu hatujautumia, safari hii tuutumie. Ninyi mko huko ndio mnaofanya kazi, ninyi ndio mnapokea wahitimu kutoka vyuo mbalimbali. Yako malalamiko kwamba kuna baadhi ya maeneo hawajaiva vizuri, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma hatuna sababu ya kujitetea kwamba wakwetu ni wazuri sana, kwa sababu kwetu hapa sisi tunawatoa, ninyi mnawatumia. Ingawa kwa ujumla wake tunatoa vijana wazuri, na nafikiri mara kwa mara huwa mnatusikia tukishinda katika mashindano mbalimbali. Hiyo ni dalili ya kwamba tunatoa vijana wazuri. Lakini nadhani fursa ambayo imeambatana na mradi huu ni kufanya maboresho zaidi, ushiriki wa wale ambao wanaajiri vijana wetu, ushiriki wa wale ambao wanatengeneza fursa kwa ajili ya vijana wetu na wao kushiriki katika uchumi wa nchi, lakini pia na wao kuwa sehemu ya waajiri wa hapo baadaye ni jambo la msingi sana. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma ambao tunajua serikali ya Tanzania na wananchi wa Tanzania wamewekeza mtaji wao mkubwa sana kwa ajili ya kukijenga. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kila ambacho walikitegemea wakati wanawekeza. Na tunawachukulia wote ambao mmeingia kwenye hizi kamati kama wawakilishi wa Watanzania wengine katika kuhakikisha kwamba chuo chao kinatoa program, kinatoa wahitimu ambao wanakidhi mahitaji ya soko la Tanzania, lakini mahitaji la soko lolote, eneo lolote ambako stadi zao au skills zao zinahitajika. Kwa hiyo tunawaomba, sababu ya kuwaita hapa ni kuwaomba sana mshiriki katika transformation ya Chuo Kikuu cha Dodoma, na msione shaka wakati wowote kutuengage mkiwa mna mawazo mazuri. Muwe sababu ya Chuo Kikuu cha Dodoma kutengeneza mitaala ambayo kila mmoja anayesoma, anayefundisha na yule anayepokea wahitimu anaona kwamba kweli ushiriki wa wadau ulikuwa ni mkubwa sana. Na kwa namna hii Tanzania ikipata vijana wazuri kutoka UDOM au mashirika na kampuni zenu zikipata vijana kutoka UDOM ambao wameiva, Tanzania itakuwa inapata gawio lake sahihi kutokana na mtaji ambao umewekeza katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Vijana wetu wanahitaji kazi nzuri. Vijana wetu wanahitaji kushiriki vizuri katika maendeleo ya nchi hii, maendeleo ya kiuchumi. Vijana wetu wanahitaji kufiti vizuri kwenye soko la ajira. Ili hilo liwezekane, ni lazima chuo kiwatumie wale ambao wako kwenye soko, lakini na kujenga mitizamo chanya kwa wanafunzi wetu kuhusu kazi kwa ujumla wake. Na tunaona kwamba tukiendelea kuimarisha uhusiano kati ya chuo na soko na wadau wengine wote, ni hakika kwamba lengo la nchi yetu la kuanzisha vyuo hivi na lengo la vijana wetu kusoma na soko la ajira, na Tanzania itakuwa na watumishi na wafanyakazi bora. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuna imani kwamba sasa tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa nguvu na ari zaidi, ili malengo ya mradi huu, malengo ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia malengo ya Tanzania kuwa nchi yenye nguvu kiuchumi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na duniani kote yaweze kutimia.